And we are not begging. We are demanding. We are fighting. Fighting with no fear. We are not afraid. We will take
My name is Shakira Afula. I'm an active citizen. We are here outside the Jogoo House. This is where the office of the IG and the deputy IG is. And we are demanding for them to come out and listen to our complaints. For us, we want specifically Eliud Lagat to resign and step aside from his office so that investigations can be done properly. And he's the main suspect in the death of Albert Ojwang. So we want him to be charged and a trial to be started so that we can determine what exactly happened so that Albert Ojwang ended up dead. We want the names of all the police officers that were involved from when he was picked up from his home back in the West, in Homa Bay, to be transported all the way to Central. All police officers that were involved, we want their names, we want their faces, and we want to see them stepping aside to allow the investigations to happen and for a trial to be started.
The government may argue that already the officers who've been interdicted, doesn't that mean anything in the investigation?
We know he was arrested because of a post related to Eliud Lagat. If this was a democratic country, why is he still in office? As the main suspect, why is he addressing us as a member of the police unit in press briefings and all that? He shouldn't be in office at all. We are demanding that he resigns with immediate effect and for us to be updated where the investigations have reached and what is going to be happening moving forward.
We are here to stand in solidarity as the Gen Z. The Gen Z revolution must stand together. Hatujali kwanza, by Gen Z hatumaanishi ati watu wadogo. Ideology. If you have the ideology of a Gen Z, tafadhali kujeni hapa, let us mingle together. Let us make sure sauti yetu imesikika kabisa.
This is for Albert.
Justice for Albert.
Tumechoka. Tumechoka.
Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka.
Tumechoka na madharau ya polisi. Tumechoka na mauaji ya polisi. Tumechoka. Tumechoka na mauaji ya polisi.
The Gen Z will never be silenced.
Police impunity.
Haya, 1, 2, 3.
Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Viva Gen Z, viva! Viva Gen Z, viva! Viva! We as the Gen Z, we have declared that they shall kill some of us, but they cannot kill every one of us. They cannot silence us by any means. We have declared war against the government that is filtrating our use of platforms and social media. Leo hii wametudanganya ya kwamba waliona Albert ama wali experience Albert akajigongesha na kujiumiza na kuelekea kifo chake.
Hiyo ni uongo.
Hizo ndizo ripoti ambazo tumepata kutoka kwa wale maaskari.
Shame to police. Shame.
Tuko na full evidence kutoka kwa ile autopsy ambayo imefanywa na Kwa karatasi.
kwa karatasi.
Raundi hii tunajua kwamba hii serikali ni serikali ambayo inatumia uongo, kutumiza, kutumaliza na hawawezi tumaliza until tutaongea ukweli mpaka wakati wa mwisho. This is the time that we declare Ruto and his regime will go home.
This is a warning to Ruto.
Nataka kusema, sauti imeisha, lakini nataka kusema government pathologist amesema ya kwamba these were not self-inflicting injuries. Huyu jamaa alinyongwa, akapigwa mabuti
na mapolisi,
akanyanyaswa na alikufa ndani ya Central Police Station. Tuko hapa, sauti itaisha, lakini nguvu haitaisha. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Tumekataa mauaji, tumekataa. Tumekataa. Tumekataa mauaji, tumekataa. Tumekataa. Down with police, down. Down. Down with police killings, down. Down. Down with police killings, down. Down. Tumekataa mauaji.
Tumekataa.
Komboa nchi. Na Rex alitoa roho yake. Sasa natoa iende. Sasa natoa
Ama tuandike 25.
RIP, RIP.
RIP ama tuandike 25.
RIP, RIP. Just write RIP, please.
Haya, watu wawili wabaki wakifanya hiyo shughuli hapo.
Candles is see, this is all the candles we have. We do a letter A.
Kuna zingine?
Hakuna zingine.
We can just do a letter A.
Ama tufanye na wax.
A letter A.
Tuende tukimwaga wax
Ama love, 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 love.
Anasema tumwagie
Criminal is a murderer. He has killed Albert.
Polisi wote ni criminals.
Albert ni muuaji. He should be tried, prosecuted.
Eka candle usonge, eka candle usonge.
Kitu ukiweka unasonga.
Hatuwezi kubali.
Mpe moto space, check peni moto space wake. Muipe moto, muipe fresh.
The people shall win. Ruto anaua.
Ukiweka unasonga.
Kwani Ruto akienda Kenya haitaendelea? If Ruto goes, will Kenya not continue?
Tuliandika, acha nitengeneze. Songa nitengeneze. Acha nitengeneze.
Ukiweka songa.
Ukiweka unasonga.
Hii ndio moto yenye itawachoma pia wao.
Haiwachome kabisa.
Hiroshi, vuta nyuma kiasi.
Sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi.
Na Albert penye yako aone. Usiwawachilie.
Natoa roho yangu iende kukomboa. Sasa natoa, sasa natoa
Iende kukomboa nchi.
Cheki sako mingi mpe hizo candles.
Sasa natoa roho yangu
iende kukomboa. Sasa natoa,
Sasa natoa roho yangu iende kukomboa
iende nchi. Sasa natoa,
Sasa natoa roho yangu
Cheki sasa
iende kukomboa nchi. Albert alitoa roho yake iende kukomboa nchi.
Push back, push back, push back.
Albert alitoa roho yake iende kukomboa nchi. Sasa natoa,
Sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi.
iende Sasa natoa,
Sasa natoa roho yangu.
Kwani wabadilishi shift yao tuletee wengine.
Na karamu zijaribu kutoa hizo candles ziwake mpaka asubuhi.
Zake mpaka asubuhi.